Kuelekea siku ya wanawake duniani, leo halmashauri ya wilaya ya Manyoni tumeona tuwaangazie wanawake ambao wamefanya kitu cha tofauti katika jamii yetu. Kiukweli leo tuko na Elizabeth ambaye ni mchezaji wa timu ya wanawake ya Fountain Gate. Eliza huyu anacheza mpira kweli kweli. Ndugu yangu, hebu tumsikilize amefanya nini mpaka amefikia hapa alipo leo.
Ebana ye, kiukweli Elizabeth anacheza mpira sawa sawa. Kwa mimi niliyemshuhudia uwanjani, ninaweza nikakupa ladha kidogo. Kiukweli Eliza anacheza mpira vizuri. Eliza, umetuambia kwamba safari yako ilianza shule ya msingi. Je, wazazi walikuwa wanakusupport kucheza mpira wa miguu?
Kwanza napenda kuwashukuru wangu na kwa juu, sababu mimi nilikuwa napenda mpira ila nilikuwa sina mtu wa kunishika mkono. Kazi yangu kubwa ilikuwa bodaboda, mama anataka niendeshe bodaboda, natafuta hela bana. Kwanza timu nilikuwa naogopa mwenyewe, kazi yangu kubwa natafuta hela. Ilinipa wakati mgumu, kuna timu ilinipa wakati mgumu sana. Nilirudi nyumbani nililia, wakati huo mama katoka shamba aliniambia ni bora niachane na mpira, ila nilimuomba msamaha na nililia sana. Hii ndio nafasi yangu ya mwisho, napambana na nitahakikisha kuna kitu nakitaka.
Elizabeth ni mwanamke wa pekee. Kama ulivyomsikia, amesema kwamba yeye nje na uchezaji wa mpira wa miguu alishawahi kuwa bodaboda, yaani mwendeshaji pikipiki kama chombo cha usafiri. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani Eliza ana kitu cha namna ya pekee. Sisi kama Watanzania au wanajamii huwa tunaona kwamba mtoto wa kike akicheza mpira wa miguu anaonekana kama muhuni, lakini pia mtoto wa kike akiendesha bodaboda tunaona kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini kumbe ni kazi kama kazi zingine. Tunaona kabisa ni jambo la usawa, tunataka kuwa sawa na watu wengine. Lakini Eliza, kuna kipi cha kuambia vijana wenzako ambao labda kipaji chao ni mpira wa miguu au ni kipaji kingine chochote ambao wanaogopa kufanya kwa kujua kwamba hicho kitu kwao kama wanawake sio sahihi? Yaani wanaona kama ni kitu ambacho ni cha wanaume, kwa hiyo wanawake hatuwezi kufanya. Unawaambiaje vijana wa namna hiyo?
Sisi wanawake tunaweza kufanya kazi yoyote iliyokuwa mbele yetu, ni kujiamini na kupambana na kuweka nia, kwa sababu kila siku ile ni ajira kama ajira zingine, na kutafuta kazi kama mpira. Kupambana na wazazi wawaruhusu watoto wao wanaocheza mpira, wanapenda mpira, waachie waje wacheze, kwa sababu ni ajira kama ajira zingine.
Tukushukuru Elizabeth kwa kuwa pamoja na sisi. Sisi tukutakie mafanikio mema katika timu yako inaitwa Fountain Gate.
Chezea timu ya Fountain Gate Princess.
Unaona Elizabeth kama mtoto wetu wana Manyoni tunajivunia, anacheza timu ya Fountain Gate Queens ambayo inashiriki mashindano ya taifa ya mpira wa wanawake. Nikushukuru sana mtazamaji, tuonane tena